Abdul Muttalib, babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimruzuku watoto 10. Akapatikana na mitihani. Mitihani ikawa mizito kama namna zingine tunavyopatikana mitihani mimi na wewe. Hatta dhaqat alayhi dunya bima rahubat, ukaiona dunia imekuwa ndogo juu ya kuwa dunia ni pana kwa yale matatizo yaliyotufikia. Hata nakumbuka kisa cha bwana mmoja alikuja kwa mtu ambaye kwamba ana hikma. Hikma ni kitu muhimu sana. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, waman yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira, anayepewa hekima kapewa khairi nyingi sana. Usikimbilie kuwa na mali, kimbilie kuwa na hikma katika mali. Hikma ni kitu muhimu sana. Kaja kwa bwana mmoja ambaye ni hakimu, akamwambia, bwana, mimi nimefikiwa na matatizo, sidhani katika ulimwengu kuna mwenye matatizo kunishinda mimi. Nimefikiwa na matatizo, natamani ardhi ipasuke niingie, naomba unisaidie kunitatulia haya matatizo nilonayo, na wewe Mungu atakutatulia shida zako ulonazo. Yule hakimu, yule mtu ambaye kwamba ana hekima, akamwambia, kabla ya kutaka kuyajua ni matatizo gani, nitaka nikuulize masala mawili. Akamuuliza, haya matatizo yalikokumba wewe ulizaliwa nayo? Yaani wewe uko tumboni ulikuwa ukiishi nayo mpaka ukaja nayo duniani? Akasema la, yamenikuta hapa. Suala la pili, haya matatizo utakufa nayo, utakwenda nayo kaburini? Akamwambia la, nitayaacha hapa hapa. Akamwambia, kwa kitu gani sasa kikusumbue? Kitu hukuja nacho wala hutaondoka nacho, kwa nini kikutese? Huna haja kuteseka. Kama ilikuwa tatizo lenyewe litakufuata kaburini, hilo ndo latakiwa liwe tatizo, lakini tatizo utaliacha hapa hapa. Ndio ukaambiwa mauti humaliza kila kitu ambacho kwamba kilikuwa kimejaliwa cha duniani. Matatizo ya kidunia huisha kwa kufa mtu, starehe za dunia huisha kwa kufa mtu, uzuri wa dunia humalizika kwa kufa mtu, dhiki za dunia humalizika kwa kufa mtu, ubaya wa dunia, yule anaonekana mbaya akishakufa hakuna tena, yule anaonekana mzuri kiduniani akishakufa hakuna tena. Sasa Abdul Muttalib babu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikumbwa na matatizo, ikabidi sasa aweke nadhiri. Kama sisi wengine, saa ingine mtu fika na matatizo, na nadhiri ni kitu kimekubalika na sharia. Akasema, Mwenyezi Mungu akinitatulia haya matatizo yangu, nitachinja mtoto mmoja katika watoto 10. Yaani nadhiri yake ni kuchinja mtoto. Hapa ni kabla Uislamu, haifai nadhiri kama hii. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, man nadhara fi ma'siyati llah fala ya'si llah, anaweka nadhiri katika afanye masia asiasi. Hakuna nadhiri, nimeweka nadhiri sitozungumza naye, nimeweka nadhiri nitagombana naye, nimeweka nadhiri nitakunywa pombe. Hakuna nadhiri hiyo. Nadhiri inakuja katika taa, na nadhiri haiji katika jambo lilokuwa lazima. Huwezi kuweka nadhiri, nimeweka nadhiri nitaswali adhuhuri, nitaswali magharibi, nitaswali. Hakuna nadhiri. Nadhiri haiwi katika jambo la lazima, wala nadhiri haisihi katika maasi. Lakini hii ilikuwa kabla Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwondolea yale matatizo, ikawa hakuna budi atekeleze sasa nadhiri. Lakini sasa masala, wajua, wakati ukiwa na shida unaweza kusema lolote. Mimi nimeweka nadhiri kuchinja mtoto, hakuna budi. Akaenda kwa baadhi ya wenye kuwauliza, akamwambia huna budi, lazima uchinje mtoto mmoja. Ikabidi sasa ni kupigwa kura watoto 10, amchinje nani? Kila ikipigwa kura inatoka Abdullah. Kila ikipigwa vile vikaratasi vikikusanywa, kikichukuliwa jina Abdullah. Tena Swahili kwambia shahada mara ngapi? Tatu. Sema haya, shahada mara ya tatu. Kila ikipigwa kura akichukuliwa Abdullah, na Abdullah ndio babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo bado ni kijana hajaoa. Mchinje Abdullah asizaliwe mtume. Lakini atachinjika vipi mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndiye amzae Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akawa amekaa ana huzuni sana.
Wakapita baadhi ya watu akamuona una huzuni, akamwelezea lile tukio, mimi nimeweka nadhiri, nikipatikana jambo fulani, nikifanikiwa jambo fulani nitachinja mtoto mmoja. Imefika ni wa kuchinja mtoto, na mtoto nitakaye kuchinjwa ni huyu mdogo Abdullah, na mtoto mdogo kawa amebahatika ni kupendwa. Waambiwa siku zote watoto watatu ndio wanapata mapenzi ya wazazi. Usishangae ukiona mzazi anapenda mmoja katika hawa watatu, usiwe na wivu. Hii ni maumbile Mungu amejalia. Watoto watatu siku zote wanapata mapenzi zaidi kwa wazazi. Mtoto wa kwanza ni mgonjwa. Mtoto mgonjwa yote anapata mapenzi zaidi kwa mzazi wake. Wa pili ni aliyokuwa ghaibuni, yule ambaye hako machoni. Usione mama mimi hata siku moja hajaniulizia, nkumuulizia yule aliyoko Ulaya, yaani nini yuko Ulaya? Ni kawaida aliyoko ghaibuni yoyote, hata kama uko nchi maskini zaidi atauliziwa. Mama huwa ana kite na yule, wazazi wana kite, yani mapenzi na yule mtoto ambaye hako machoni. Na mtoto wa tatu ni mdogo, mtoto wa mwisho. Mzazi huwa anampenda sana mtoto wa mwisho. Kwa hiyo usikasirike ukaona mimi ndo nawatazama wazazi, mimi ndo nawalisha, mimi ndo nasimamia, mimi ndo nawalipia, mimi ndo nawapa, mimi nawanunulia magari, mimi nawafanyia hivi, lakini yule mdogo hafanyi lolote, saa zote ni yule kuulizia hali paka muulizie yule. Ni hii ni khilqa Mungu ameijalia kwa wazazi. Wale bwana akamwambia, bwana, si nyinyi kwenu mtu akiua anastahili afanye nini? Aseme atoe, achinje ngamia 100 ndio kafara yake. Akasema sasa chukua kikaratasi, andika ngamia 100, andika ngamia 10 na Abdullah. Ikawa sasa waanze ngamia 10. Ilikuwa ni ngamia 10 wakati huo, haijafika ngamia 100. Wakaweka ngamia 10, kikaratasi kikaandikwa ngamia 10 na Abdullah. Itokae ikawekwa ngamia 10 Abdullah, ikatoka Abdullah. 20 Abdullah, ikatoka Abdullah, namna hiyo 30, 40, 50, 90. Sasa imefika 100, ngamia 10 Abdullah, ikatoka ngamia. Akasema alhamdulillah, Mungu amenitolea njia mbadala. Ikawekwa sasa, ndio ikawekwa ikawa ndio kafara ya mtu akiua atoe ngamia 100. Hii ilikuja baada ya kukombolewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na uchinjaji. Ilikuwa achinjwe kama alivyokombolewa Nabii Allah Ismail. Hata safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa, akaja mbadui, watu wa mashamba, akamwambia yabna dhabihain, mtoto ambaye kwamba ametoka na vichinjwa viwili. Maana Ismail alikuwa achinjwe na babake Abdullah. Mtume alitabasamu sana, alifurahi sana kusikia ameitwa namna hii. Sasa kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha namna gani alimuokoa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukio jingine, Waarabu ilikuwa ni watu hawajulikani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nahnu qaumun ummiya, sisi ni watu ambao si wasomi. Kwataka kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu ambao si wasomi, watu ambao kwamba hawana activities zozote. Kuna baadhi ya watu huwezi ukiulizia kuhusu biashara hawajulikani, hawana uhodari wa biashara, uvuvi hawamo, ukulima hawamo, hawana lolote wao, ni kukaa maskani tu, ni kukaa kwenye vijiwe tu, wakanywa kahawa basi ndio lao. Hawa watu ni tabu kuweza kujulikana ulimwenguni. Yatakiwa watu waweko na activities, wawe na yani mambo tofauti tofauti ya kufanya ili watu waweze kuwazungumza. Vipi watazungumzwa Waarabu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaandalia tukio kubwa sana, na tukio lenyewe ilipokuwa watu waikusudia Maka kwa hija, nenda Maka kukusudia Al-Kaaba kwa hija. Kuna mfalme mmoja akiitwa Abraha. Huyu Abraha alikuwa Habasha, Ethiopia, na huyu alikuwa chini la Abraha alikuwa Sanaa, Yemen.
Lakini Yemen ilikuwa chini ya Ethiopia. Mfalme mwenyewe yuko Ethiopia, ndo alotawala paka Yemen sehemu nyingi. Hujue kwamba Waarabu pia walikuwa wametawaliwa na wao hawakulalamika, lakini wewe ajabu ukitawaliwa na Mwarabu walalamika, na hulalamiki kutawaliwa na mzungu. Katika kitu ambacho kwamba wazungu wametuweza ni kututia chuki sisi, kuwachukia Waarabu na kutufanya tuone wao ndio walikuja kutukomboa. Na kila mmoja ukimuuliza hapa leo kuna sherehe ya uhuru, uhuru wa nini? Tulipata uhuru Tanzania. Ehe, mlikuwa mmetawaliwa na nani? Wakoloni au wazungu. Sasa wewe mbona hakuna nchi moja ya Kiafrika inasema tulipata uhuru kwa tumetawaliwa na Waarabu. Lakini tarehe wewe unaambiwa kwamba wewe ulikuwa mtumwa wa Waarabu. Na wewe mwenyewe una siku unaita ni siku ya sherehe ya kupata uhuru, kwamba ulipata uhuru kutoka na ukoloni wa kizungu. Huyu bwana akajenga kanisa kubwa sana katika mji wa Sanaa, na akajenga kama Alkaba, akalipamba kwa dhahabu, akalipamba kwa kila madini, ili watu wasikusudie tena Alkaba, wajie zao Sanaa wafanye ibada. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia ghera kwa baadhi ya Waarabu. Hii sehemu aliojenga yeye hakuita Alkaba, aliita Al-Kulais. Kukatoka baadhi ya vijana wakaja. Huyu kijana alikuwa katika Bani Tamim, akaingia haja kubwa, akaipakapaka hii kama Alkaba yao. Walikuwa wameweka pembe za ndovu, pembe za kifaru, vitu vya thamani, madhahabu, akaipaka paka uchafu, alafu akaiba na vitu. Bwana asubuhi akapata habari kwamba walofanya haya ni watu ambao husimamia Alkaba. Akasema hakuna budi la kulipiza, mimi siendi kuipaka uchafu, mimi nitaandaa jeshi kwenda kuvunja ile Alkaba, vunjilia mbali. Akaandaa jeshi kubwa sana lenye ndovu ambao hawana hisabu, akubeba punda ndovu. Yaani kama mtu kukwambia enda kupigana, haendi kwa bunduki, anaenda kwa vifaru na mahelikopta na zile ndege za kijeshi. Ndovu wakati huo ndio mnyama ambaye kwamba hakuna weza kusimama mbele yake. Wakatoka mpaka wakaja Taif, mji ambao uko karibu na Maka, karibia kilomita 80 na kitu. Walipofika Taif, ikawa wanatuma watu huyu bwana Abraha, wende wakachukue mali, wenye mali Maka wote wachukulie mali yao wayalete. Katika waliochukuliwa mali ni Abdul Muttalib, babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na ngamia wake 200 wakachukuliwa pia. Abdul Muttalib alipopata habari akaja. Na Abdul Muttalib Mungu alimjalia ni jitu, alikuwa kitu cha kisawasawa. Yaani kuna watu ukimwona mwenyewe hata kama ulikuwa umepanga utakumtolea ukali, samahani wewe huna neno, lakini mama karibu chai. Lugha zinabadilika, sio ulimwacha aje atanitambua mimi, hujamuona, lakini ukimuona lazima zile lugha zibadilike ziwe sizo zile. Samahani bosi, nimesikia habari sijui, mimi siamini mpaka sasa. Huwezi kuchukua uamuzi. Umeona mtu amekusimamia kitu cha kisawasawa. Ule bwana alipomuona akainuka, akamkaribisha vizuri, kisha akamuuliza, niambie haja yako ni nini? Akamwambia, mimi sijui, kwanza wewe umekuja hapa kwa lengo gani? Akamwambia, mimi nimekuja lengo langu nitaka kuvunja Alkaba. Oh, sawa. Na wewe? Mimi nimekuja na ngamia wangu 200, nataka unipe mwenyewe. Akamwambia, mimi nilisikia wewe ni mtu una akili sana, lakini kumbe umetoka huko, niliona utakuja kuniambia mimi usiingie kwenda ukavunja Alkaba, kumbe umekuja hapa kwenye kudai ngamia wako. Akasema, mimi wangu ni ngamia, Alkaba na mwenyewe, na yeye atakuja kuitetea. Kila mmoja atakitetea kitu chake. Wewe nenda kavunja, utapambana na mwenyewe, lakini mimi wangu Ni ngamia, mmekuja kuomba unipe ngamia. Akamwambia namtaka wewe mwenyewe. Hajui amekusudia nani. Abdul Muttalib amwambia leo ana rabbul ibil walilbaiti rabbun yahmiha, mimi ndo mwenye ngamia na Alkaba ina mwenyewe, ataihami, atainusuru. Akatoka Abraha na jeshi kubwa. Ndovu ametoka Yemen mpaka Habasha bila wasiwasi, kutoka Yemen mpaka Taif bila wasiwasi. Kutoka Taif sasa analekezwa Maka, hataki. Wakaweka mikuki ndani ya moto, wanamchoma, hainuki, amekaa tu hapo, ameshakurubia karibu ya Maka. Ndovu hataki tena, piga magoti. Huku Abdul Muttalib ashakuja Maka, akamwambia jamani, ndiye tokeni, maana yule jamaa amekuja na jeshi, akiingia hapa mnajua nyinyi, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'alun. Wakiingia hapa wataharibu kila kitu. Wale wakishakuambiwa chapa chapa, wakiambiwa choma choma, wakiambiwa shoot to kill, wataua tu, kama baadhi ya nchi. Kazi yao watu ni kuamrishwa tu, lakini waelewe, si kila amri uifanyao usema si mimi. Utahesabiwa wewe ulofanya, hata kama ulifuata amri. Angalia Qur'ani imetuelezea sana, udkhulu ala firauna ashadda aladhab, watieni wale wafuasi wa Firauni. Na wale walikuwa ni maskari tu wakitumwa, nenda kapige, nenda kachape, nenda kamtie ndani. Yeye anasema si mimi, mimi sitaki, lakini ni amri. Wale wa Mungu anasema watieni kwenye adhabu kali. Ye Firauni ana yake na nyinyi wenye kufuata fuata mna yao. Tokeni. Watu wakatoka Maka, wakaiacha Maka tupu. Jamaa wakaamua kutaka kuingia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea tukio kama hili, atuambia alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Huna habari? Unayo habari? Vipi Mungu aliwafanya ashabul fil? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hakujalia vile vitimbi vyao, ile njama yao ikawa yenye kupotea, haijulikani, haifikii malengo. Mungu aliwatumilizia nyoka? La. Aliwatumilizia simba? La. Wa arsala alaihim tayran ababil, aliwatumilizia tayran ababil, ndege wanaitwa ababil, ndio ndege ambao kwamba makucha yao akishika kitu huwezi kumpokonya, wadogo sana. Kila ndege alikibeba mawe matatu, tena jiwe moja kama saizi ya hindi, hindi hili hindi, wenyewe wanatuambia adas, dengu, lakini likikugonga hapa linatoka kwenye haja kubwa, na likipita mahala linachoma kabisa, choma prrr, kama ile leza ile. Mtu leo kumepigwa leza tu inachoma lile jiwe likapasua pasua. Sasa hiyo ikipita na choma kile kilioko ndani. Arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil, mawe ya kutoka motoni. Walikuwa vipi? Faja'alahum ka'asfin ma'kul, kama ile majani yaloliwa na mnyama yakakaa tumboni, kisha akayanya, kisha yakakauka, yanakuwa vipi? Hakuna kitu chochote, huwezi kusema huyo alikuwa binadamu. Na yule mfalme wao alikimbia, hakuenda. Unajua wakubwa wakubwa wapenda kutuma, wao huwa hawendi, wao hujiweka standby. Ukiona ngoma imeshindikana, hao wanakimbia. Akakimbia, Mungu akamjalia ikawa anaanguka vidole, kidole kimoja baada ya kimoja, kimoja baada ya kimoja, kisha akaanguka viungo viungo, kimoja baada ya kimoja, mpaka akifika Yemen hakuna kitu, kafariki. Haya yote yalifanywa ili ulimwengu useme kumbe kuna jeshi lilitoka kwenda kupambana na Maka. Watu wakataka kujua habari ya Maka, kwani kuna nini Maka? Tukio hili lilitukia kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa siku 50, ili watu wapate kuzungumza. Sasa hivi ni gumzo la siku. Fungua, alhamdulillah, siku hizi kuna mitandao, ingawa mingine ya kweli, mingine ya urongo, lakini utapata angalau kidogo yazungumzia nini kuhusu kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Cha masikitiko, wewe wajua kuzaliwa kwa mwimbaji na mchezaji na hujui kuzaliwa kwa kipenzi chako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli wewe wampenda huyu? Haikubaliki.
Haingiliki katika akili. Iwe una mpenzi wako wamjua habari zake mpaka amezaliwa lini, mpaka alipozaliwa ilikuwa vipi, kulikuwa wakati gani, mwezi gani, lakini ukiuliziwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hujui kamwe. Au aje mtu akwambie yeye habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam haina uhakika, yeye hana uhakika, lakini watu wana uhakika, watu wamjua kwamba amezaliwa lini. Kwa sababu gani? Wamfuatilia. Kwa hiyo ni muhimu ndugu zangu tusome, tumsome Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haswa katika haya masiku ambayo yanakuja, masiku yalipozaliwa. Na kwetu sisi katika moyo, kitu cha kwanza tunataka kuzaliwe mapenzi mapya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwe kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo kwamba yalitokea kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni masala aliyoelezea yeye mwenye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa, ya Rasulullah, ma kana awwalu badi amrik, hebu tuelezee wewe ulipatikanaje, patikanaje, ulizaliwaje, zaliwaje, ilikuwaje mpaka ukaja ulimwenguni? Akasema Mtume swalla sallam, ana da'watu abi Ibrahim, mimi ni dua ya babangu Ibrahim. Ibrahimu ana dua gani? Soma katika Qurani, rabbana wab'ath fihim rasulan, e Mola watumilize hapa Maka mtume. Hiyo dua aliyoiomba Ibrahimu ndo mimi sasa. Wa bushra Isa, na bishara aliyoitoa Nabii Allah Isa, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'dihi ismuhu Ahmad. Nabii Allah Isa alibashiria. Wa ru'ya, na ni ndoto, ra'at ummi, aliyoiona mamangu, annahu yakhruju minha, mamangu aliona kwamba imetoka kwake yeye nuru, adhaat lahu kusuru Sham, ile ule mwangaza ulipiga kuanzia Maka mpaka sehemu za Sham. Leo mtu atashangaa, salala, spotlight gani? Wewe wajua kwamba nuru ya Mtume swalla sallam inashinda jua? Jua likitoka linapiga sehemu ngapi? Nyota tu inaonekana sehemu ngapi? Nuru ya Mtume Muhammad swalla sallam. Lakini inakuwa ajabu kwako wewe ikiwa wewe bado hujamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenyewe anakuambia huwezi kujua utukufu wa mazazi ya Mtume ila ukijua utukufu wa Mtume. La yaarifu qadra almaulid illa man yaarifu qadra almaulud, hawezi kujua utukufu wa mazazi ya Mtume ila anajua kadri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiwa hujui utukufu wake, kila kitu kinakuwa ajabu kwako wewe, lakini kila kitu kikiwa kwako, ikiwa Mtume kwako wewe ni zaidi ya maelezo, unakuwa kama Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alipoelezewa wakati wa Isra na Miraj, akamwambia bosi, umesikia rafiki yako leo ametuletea mpya ya leo kali ile ipi? Asema bwana amekwenda Baitul Maqdis na akarudi. Akasema ikiwa amesema ni kweli, mimi natarajia nieleze habari za mbinguni. Mimi namwamini habari za kuwa amekwenda mbinguni. Nyinyi kwa mashangaa kwenda Baitul Maqdis si hapo tu. Mimi naamini kwa mbinguni amekwenda. Mimi sishangai. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hamshangai mtume kwamba jambo lolote kwa mtume lawezekana, kwa sababu afanyao ni innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun khalas. Anapelekeshwa, hafanyi yeye, anafanyishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mamangu aliona nuru, aliota kuwa kuna nuru imetoka kwake yeye, hiyo nuru imeangaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihifadhiwa, wakahifadhiwa mpaka wazazi wake. Abdullah babake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, nilipokuwa barobaro nilipita mahala kuna mwanamke akaniona, yule mwanamke akanipenda. Unajua Abdullah alikuwa uso wake wang'ara, kumbe ni nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ile nuru ya Mtume iko kwenye uso wake, hajamzaa hapo, hajaoa. Yule mwanamke akamwambia, bwana, mimi nataka unioe. Abdullah akamwambia sawa, lakini subiri kidogo, nipe muda. Huko Abdullah babake ashamwambia, bwana, tunaenda kukupelekea uchumba. Sasa Abdullah hawezi kuoa kabla hajaozeshwa, angoje angalau aozeshwe. Sasa atakuwa anaweza kuoa kwa pili kwa siri, ngoja mwanzo wa wazazi kisha wangu mimi. Akaenda akaozeshwa mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Amina.
Baada ya kumuoa akaona sasa nafasi iko, akajileta kwa yule mwanamke. Haya bwana, nimekuja nikuoe. Yule mwanamke akamwangalia akamwambia, sasa sitaki tena. Akamwambia kwa nini? Akamwambia wewe siye yule alikuwa anamtaka mimi. Pale nakutaka mimi ulikuwa na nuru katika uso. Umeoa? Akamwambia yeye. Akasema basi nuru ushaitoa, ushaipeleka kwingine. Mimi nilikuwa naitaka hiyo nuru. Nuru kumbe ashaitukua na Amina radhiallahu anha wa ardhaha. Masikitiko leo kuna watu hawaiti majumbani mwao, hawaiti jina la Abdullah wala Amina kwa madai ati hawakuwa Waislamu. Akhi, mamake Mtume na babake Mtume, kutakuwa na baba bora zaidi ya babake Mtume? Kutakuwa na mama bora ulimwenguni zaidi ya mamake Mtume? Wewe shehe, wewe lao tukakutajia kwenye darasa babako na mamako wataingia motoni, utateta mimi maisha? Wewe umekosa heshima na haya na adabu, waweza kuzungumza kwamba babake Mtume na mamake Mtume wataingia motoni? Subhanallah. Yani wewe huna jaza kumlipa Mtume ile kumwambia wazee wako wataingia motoni? Hash, hawawezi kuingia. Kuna watu hawaiti majina kama haya, hawayapendi. Subhanallah. Wallahi hakuna mama alobeba mimba bora katika ulimwengu kuanzia aumbwe na Hawa kama mama yetu Amina, na hakuna baba alozaa mtoto bora kuanzia aumbwe Adam mpaka mwisho wa ardhi imalizike kama Abdullah alotoa mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.